Unapokuwa changamoto nzito sana katika maisha, inawezekana wewe hujaweza kupata mtoto katika ndoa yako na unaumia kwamba sijawahi kupata mtoto, maisha yangu ya ndoa ni machungu. Sikiliza, yuko mtu katika mapito ya zamani anasema hivi, huyu ilikuwa ni familia ya Manoa, waliishi muda mrefu bila mtoto, lakini kwa maombi na kumwamini Mungu, majira alipofika aliwapatia mtoto. Haleluya! Naangalia kipindi cha Israeli, kuna kipindi fulani jaribu kuangalia maandiko matakatifu, kuna nyakati zilifika njaa iliingia miaka 3.5, na Biblia yangu inaniambia kwamba watu walikuwa wanakufa kwa njaa, wanadondoka mmoja mmoja, wanakufa kwa njaa, na walifika watu wakaanza kula watoto wao. Inafika hatua anaamua kumtengeneza, kumchemsha mtoto, na mtoto anakuwa ni mboga, inakuwa ni chakula. Na kipindi kilikuwa kipindi kimoja kizito cha taharuki nzito, lakini nikiangalia katika maandiko matakatifu bado Mungu alihifadhi watu wake. Haleluya! Ninamwona mwanamke kule Sarepta, Mungu akimhifadhi, na Biblia inasema alikuwa ni mwanamke mcha Mungu. Katikati ya nyakati nzito kama tukirejea katika mapito ya zamani, tunaona Mungu aliwaokoa watu katika vipindi vizito na vigumu. Haleluya kanisa. Hata nyakati zetu hizi bado Mungu yule yule wa kipindi kile yupo hata leo, na hata sisi anaweza kututendea, na tunaamini katika hilo. Haleluya kanisa. Nikiangalia zamani, najaribu kuangalia katika nyakati hizi, ilikuwa nyakati moja ngumu, nyakati nzito, nyakati nzito ambapo ulikuwa hakuna asubuhi katika maisha ya wanadamu, hakuna matumaini katika maisha ya wanadamu. Lakini katika nyakati hizo Mungu aliweza kuwatetea wazee wetu wa imani. Kwa kuangalia rejea mapito ya wazee wa imani, tunapata ujasiri na moyo mkuu wa kwamba Mungu atatutetea. Nikiangalia zamani na mapito ya zamani, jaribu kuangalia, kuna mtu mmoja mali zake zote zilichukuliwa. Kuna mtu mmoja watoto wake, familia yote ilikufa. Kuna mtu mmoja mali zake zote ziliondoka, lakini haitoshi, afya yake pia ilikuwa kwenye mgogoro. Huyo anaitwa Ayubu. Ayubu alipitia changamoto nzito kama mwanadamu na kama baba wa familia na kama Mkristo mwenzetu na kama mzee wa imani, lakini katikati, baada ya msimu huo, Mungu alimvusha na ushindi ukapatikana. Haleluya! Rejea mapito ya zamani. Inawezekana wewe ni mfanyakazi, unafanya kazi sehemu ambayo bosi wako anakunyanyasa kila siku, mara akufanyia figisu hizi, wafanyakazi wanafanyia figisu, huna amani katika eneo lako la kazi. Sikiliza, nenda katika mapito ya zamani, utamwona kuna rafiki yetu Daniel ametulia katika ofisi za serikali, anapitia changamoto nzito, anamwita Mungu na Mungu anasikia, na anakaa katika kipindi hicho akifanya kazi Ikulu akiwa kama mshindi, na Mungu anasimamia asubuhi, mchana na usiku. Haleluya!